Kongamano la uwekezaji katika mkoa wa Morogoro limeanza mjini humo ambapo washiriki kutoka ndani na nje ya Tanzania wanashiriki ili kuona fursa wanazoweza kuzitumia katika kuwekeza hapa nchini.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven Kebwe amesema kongamano hilo litakuwa ni kichocheo cha uwekezaji katika nyanja mbalimbali za kiuchumi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Praxeda Mtani akiwa mkoani Morogoro.
Washiriki wa kongamano la uwekezaji mkoa wa Morogoro wameonyesha nia yao ya kuwekeza na baadhi kupanua maeneo ya uwekezaji katika mkoa huu kutokana na kuwepo kwa fursa mbalimbali zikiwemo madini na ardhi nzuri yenye rutuba. Wawekezaji Kilombero Plantation Limited inayojishughulisha na kilimo cha mpunga na mahindi na Nguru Hills Ranch inayojishughulisha na uchinjaji wa mifugo ni baadhi ya washiriki wa kongamano hilo.
Tarajio yetu ni kuongeza kwa sababu kwa mfano katika mchele mategemeo yetu kwamba katika mpunga kwamba kufikia 2017 2018 ambako tutakuwa tumefikia capacity hali ya juu kabisa, tunategemea tuwe tunazalisha mpunga tani 35,000 kwa msimu. Ukiongeza hiyo ni kama vile tani 20,000 za mchele ambao umekobolewa. Hicho ni kiwango kikubwa sana, lakini pia ni mategemeo yetu zaidi kuendelea kumalizia system ile ya umwagiliaji.
Katika hili eneo tuna kiwanda kiko tayari. Sasa hivi tunafunga mashine ili tuanze kuchinja, na baada ya kufunga mashine, tunachofanya pamoja na kufunga mashine ni kuingiza wanyama, kwa sababu kama nilivyosema tunahitaji siku 100 akae pale ndio tumchinje, sio ule anatoka mnadani moja kwa moja kwenye kisu, hapana. Kwa hiyo tumeanza sasa shughuli, tunajitayarisha kwa ajili ya kununua mifugo na kuwaleta mifugo pale tuanze shughuli. Tunamaliza kufunga mashine na kuingiza watu, kuajiri watu na kuwafundisha na kuanza shughuli. Vivyo hivyo tunahangaikia masuala masoko, na tumeshapata masoko, lakini tunataka tupate masoko makubwa zaidi, kwa sababu pale tuna uwezo wa kupanuka zaidi ya ng'ombe 300 hata tukafika ng'ombe 600.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven Kebwe amewataka washiriki wa kongamano hilo kutoa ushauri utakaosaidia kukuza uwekezaji katika mkoa wa Morogoro.
Kila ambacho mtakiona tusaidie kwa kweli tushauri bila woga na bila kificho na bila aibu. Tushauri vizuri ili kusudi tuendelee kuijenga Morogoro, lakini pia na mikoa mingine tuendelee kubadilishana uzoefu huu uweze kuijenga nchi yetu, hususan katika kuongeza pato la taifa. Sababu bajeti ya mwaka huu tunaona jinsi ambavyo ni kubwa na imekuja rekodi katika historia ya nchi yetu. Bajeti ya kusema tunakwenda kwenye trilioni 29.5 bajeti ya nchi ambayo haijawahi kutokea. Hii lazima iende kwa sisi kujipanga kwa vitu kama hivi, tuweze kuongeza uzalishaji na hatimaye tuweze kufikia hiyo trilioni 29.5.
Kutoka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani wa TBC.
Shukrani Praxeda Mtani kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Morogoro, na ndio inahitimisha habari za.